Yoyote atawe na cheo chochote kile, akikosea mimi nitamwambia. Uislamu hauko hivyo, nitakwambia. Hata kama una madaraka kufikia wapi, mimi naamini hata ukiniua wewe utakaa milele katika dunia.
Huwezi kukaa
Huwezi kunitisha kwa madaraka yako, kwa sababu duniani sisi tunapita. Yani mimi siogopi kwa sababu mimi najua mimi nitakufa, wewe ukinifanyia kitendo kibaya mimi nitakwenda, na wewe kuna siku hutokaa milele katika dunia, utakwenda, tutaenda kulipana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madaraka yako mimi hainifanyi kuacha kukwambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi simwogopi yoyote zaidi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu katika ukweli. Ukiwa unafanya jambo baya mimi nitakwambia, hata uwe kiongozi gani nitakwambia. Alafu tumia mamlaka yako nifanye unavyoweza, lakini kuna siku utaenda kunilipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala
Kwa hiyo jamii ya sasa ni kweli tumezama katika ushirikina kweli kweli. Leo inafika mahala watu wanaenda kuomba mpaka makaburini.
kabisa,
Kaburini kabisa mtu anakwenda kuomba.
anaenda kulia.
Anaenda kulia katika kaburi. Wale wanahitaji dua yako wewe, Mungu awasamehe, wewe unaenda kuwaomba vipi? Lakini leo mizimuni ndio usiseme, usiseme, usiseme mizimuni. Mimi nakumbuka kisa kimoja kwetu kilitokea. Kuna mahala walikuwa wanakwenda kuweka chakula. Wakiweka kile chakula kila mwaka kuna mjiti mmoja mrefu kinaitwa chakula. Kwa hiyo kikiwekwa kile chakula, baada ya wiki mbili tatu wanaenda wanasema shetani kashakula.
Kwamba
Kuna mtu mmoja alikuwa anavizungukia na vila vile. Wale wakienda anasema shetani kala, anawaambia wapumbavu nimekula. Asemi, lakini anajua yeye ndo kala. Kuna mtu mmoja akasema mimi nitakula, akamwambia wewe huwezi kula utakamatwa vile. Mimi sikamatwi. Wakamwambia nenda kale leo tumeweka. Wakamwambia ishara ya kuwa tujue umekula wewe, ukishamaliza kula chomeka mkuki huo. Sasa siku ile Mungu akaleta mvua. Yule bwana akapiga msuli wake, mtu wa pwani anakwenda kule akakila chakula akamaliza. Wakati wa kuondoka akasahau ishara tuliyokubaliana baina mimi na wale, wajue kwamba mimi nimekula chakula ni kuchomeka mkuki. Wakati anaondoka akachomeka mkuki kinyume nyume bila kutazama, akachomeka na shuka yake chini msuli ule. Na ardhini kuna maji ikatumbukia chini. Kwa hiyo wakati anakwenda akahisi kama anavutwa hivi, akaona nikinyanyua mguu nitakufa kweli. Akaanza kupiga kelele, nimekamatwa, nimekamatwa. Kumbe hakuna lolote, kachomeka mwenyewe mkuki na shuka yake chini. Kwa hiyo ushirikina sasa hivi umejaa. Tazama tu hata namna dua zetu sasa hivi tunazoendesha. Yaani kama hujatia mambo mengine yoyote ya kiuganga uganga, ya kifanyaje yasiyokuwa na maana, basi wewe watu hawakuoni kama unafanya dua. Misingi ya dini ya Uislamu imepotea na kila tunavyozidi kwenda mbele ndo tunapotea. Wallahi wa billahi, tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini huko mbele tunakwenda ni pabaya zaidi. Juzi mimi nimeona msiba wa wahuni wanaenda kuzika. Wallahi wa billahi nililia sana. Wamebeba jeneza alafu wanaimba doba doba tena. Sijui mliona ile.
Tumeiona mtandaoni
Wallahi wa billahi wanaimba kabisa doba doba tena doba, ndo wanakwenda makaburini kuzika.
kwenda kuzika,
Tazama hii 2024 tumefika hivi, nitajie miaka 10 ijayo tutakuwaje kama hali itakuwa hivi.
hatari sana.
Ni kubwa sio ndogo. Kwa hiyo ni kweli jamii imezama katika ushirikina na jamii inatakiwa itoke katika ushirikina, na mashehe tutumie nafasi ya kuambia watu nini maana ya ushirikina. Misikitini itumike kwa ajili ya swala, watu wasitumie kwa ajili ya maslahi yao kwa maisha yao na matumbo yao.
Lakini siku hizi tunaona misikitini na makanisani, baada ya kutumia wale watu kuwaeleza mambo ya kidini, wamekuwa wakiambia masala ya mapenzi, mipira, yani na mambo ya sadaka tu.
Sasa sisi kwenye dini yetu ya Uislamu hilo huwezi kulifanya kwenye dini yetu ya Uislamu, kwa sababu sisi tuna utaratibu wa ibada. Kwa hiyo tukienda msikitini tunafanya ibada kama vile alivyofundisha Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna ibada, utaratibu maalum, huwezi kutuzungumzia kiujinga ujinga tukakubali. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vyema.
Hatuwezi kuzungumza msikitini ukazungumza ujinga tukakubali. Yaani usimame msikitini leo Yanga inacheza na Azam, leo tutakupiga ujue msikitini. Wallahi hatuwezi kukuachia. Kwa sababu kwanza huna fursa ya kuzungumza hivyo vitu katika msikiti. Hivyo vitu utazungumza vitu vingine unapopajua, lakini msikitini ni mahala ambapo pa kufanya ibada kama Mungu anasema wa annal masajida lillahi, misikiti yote ni kwa ajili ya kufanywa ibada ya Mwenyezi Mungu. Ila upande wa pili wa Wakristo wao ndo wanaweza wakafanya hivyo vitu, kwa sababu wao hawana utaratibu katika ibada. Yaani mchungaji anavyoamka asubuhi ndivyo anavyoamka anavyokwenda kanisani kufanya kile anachokiweza. Akiamua leo nitasema hili, nitasema hili, kesho nitasema hili, nitasema hili, leo niwaburudishe hivi, nitawaburudisha vipi? Kwa sababu Wakristo hawana msingi wa ibada, ambapo wao wanasema umewekwa kwamba ibada utaratibu wake utakuwa 1 2 3 4. Kwa Wakristo kitu hiko hakuna, na ndio maana unawakuta Wakristo wanapingana wenyewe kwa wenyewe.
Yupo mchungaji mmoja anasema Yesu hakuletwa Kristo. Mwingine anasema Yesu kaletwa Kristo. Mwingine anakuambia Yesu Mungu, mwingine anakuambia Yesu sio Mungu.
Mungu.
Yaani tayari wao wenyewe wanabishana bishana, hawaeleweki wamekaa wapi, hawaeleweki mstari wao uko wapi. Ni tatizo.
Yaani hawana umoja kabisa.
Hawana umoja. Utapatikana wapi? Mungu alishasema wale hawezi kuwa na umoja, kwa sababu umoja hauwezi kupatikana kwa sababu wanachokifanya sio kitu sahihi. Hawezi kuwa na umoja katika ibada kwa sababu wanachokifanya sio kitu sahihi ambacho wanachokwenda kukifanya. Kwa hiyo watu wametengeneza yale makanisa, kila mtu ana kanisa lake, na lile kanisa mtu haingiliwi katika ibada ambazo anazozifanya.
Mm.
Sisi leo unaweza ukatengeneza msikiti, lakini msikiti ule ibada utakaoifanya kama kafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo hakuna ibada, utakuwa wewe unacheza na wala huo sio msikiti. Lakini kanisa linao uwezo mtu akatengeneza kanisa lake na ibada yake asema. Kwani yule kiboko ya wachawi sio alikuwa na kanisa?
Mm.
Alikuwa anayafanya, wewe unaona yale sawa eh?
Si sahihi.
Lakini ndo kanisani hakuna utaratibu, anafanya ndo kanisa lake hilo.
Haya, ndani kabisa.
Na wapo makanisa wengine, wapo wakina Mwamposa anakuambia kanisa lake kwa ajili ya maombezi. Kuna yani kila mtu kwenye kanisa anatumia kanisa kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe.
Binafsi.
Na ndio maana 11:17 Wakorintho wa kwanza inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutano kape kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, lazima kuwapo na wazushi kwenu. Kwa hiyo Biblia inatambua kanisani hakuna faida, kuna hasara. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mpaka anaondoka katika maisha ya dunia hajawahi kuingia kanisa.
Hajaingia kwenye sinagogi.
Aliingia kwenye sinagogi ambalo ni msikiti wa Wayahudi, hajawahi kuingia kanisani. Kwa hiyo sasa ule utaratibu wa ibada kule hakuna, hakuna kabisa ule utaratibu wa ibada hakuna. Ndio maana wewe ukienda kanisani huwezi kuswali kwa sababu hujui utaratibu wa ibada uko wapi. Lakini kwenye Uislamu lazima utaswali kwa sababu ibada ina utaratibu wake maalum wa kuiendea kama alivyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad wasallam kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hilo ni jambo la kuzingatia sana katika maisha yetu.
Tumalizie na hili ili ukapumzike. Kuhusiana, unaamini kwamba mziki ni haramu?
Mziki ni haramu, naamini kabisa, ila mashairi halali.
Mashairi ndo halali.
Kuna mashairi na mziki.
Unaowapiga dufu sasa hivi vijana wa sasa hivi hao.
Ili dufu la sasa hivi bwana, ili linalopigwa mziki ngoma, sijui ngoma moto, sijui wanaita sijui mziki moto lile bwana, sio Uislamu.
Ile sio Uislamu.
Lile baba kaka, sio Uislamu kabisa. Na ndio maana hata msikitini alipigwi lile, na alitakiwi kabisa lile, linapigwa na wauni.
Nalitakiwi kabisa.
Wale mimi nawaita wauni, wenyewe wanajiita wauni wa Mtume.
Ah,
Yaani wenyewe wanajiita sisi wauni wa Mtume. Lile dufu hapana. Hapana kabisa. Tena hizo kasida yenyewe ukizisikiliza ovyo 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 ovyo.
Mm.